Baada ya Allan Okello kutua Young Africans na baada ya Young Africans kutua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, Simba ni kama imekasirika. Mo Dewji ni kama Msimbazi hataki tena masiara. Winga hatari wa Senegal ahusishwa kutua Simba na taarifa zinasema tayari amemalizana na Simba. Ni nani huyo? Nipo na Dula Heavyweight hapa kuzungumza mengi sana. Bana, upo vizuri mzee?
Niko vizuri, namshukuru Mungu, sio mbaya.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga.
Bana, wekundu wa Msimbazi Simba ni kama wameamua. Wekundu wa Msimbazi Simba hawataki masiara. Winga hatari anahusishwa kutua Simba Msenegali. Ni nani huyo na ni mchezaji wa aina gani?
Yeah, of course kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba anaitwa Libasse Gueye ambaye anacheza katika kikosi cha Teungueth, kikosi ambacho ndo kilimleta Pape Ousmane Sakho katika kikosi cha Simba. Yani manake Pape kabla ya kuja Tanzania alikuwa anacheza Teungueth. Ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 22, manake bado mdogo, na alicheza kwenye michuano ya CHAN ambayo ilifanyika hapa hapa ardhi ya nyumbani, na alikuwa na performance nzuri, aliweza kuchaguliwa man of the match against Nigeria, na ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, ni winga huyo wa kulia anayetumia mguu wa kushoto. Yeah, kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba inasemekana wamemnunua kwa kiasi cha dola 150,000 ambayo ni sawa na kama na milioni 340 na hivi. Maana dola inategemea sasa, maana dola moja inaweza kawa kwenye 2650 mpaka 700. Kwa hiyo dola 150,000 watu wasiichukulie poa, ni pesa nyingi sana. Yes, kwa hiyo ni mchezaji ambaye ndo huyo Simba wamemchukua kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi, especially kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu huyu ni kiungo mshambuliaji, ni winga. Sasa kwa ufupi ndo hivyo. Sasa ni mchezaji wa aina gani? Sawa, ni mchezaji wa aina gani? Hawa mchezaji kama Libasse Gueye wanajulikana kama ma traditional winger au touchline winger. Ni aina ya mawinga ambao wanacheza kitamaduni, kizamani. Manake anapenda kucheza karibu na mstari wa touchline, ule mstari wa kutokea ule ndio tunaita touchline. Anapenda kucheza zaidi karibu na huo mstari. Yaani mara nyingi sifa za hawa mawinga wanakuwa wanacheza mbali na lango, lakini vile vile wanakuwa hawana nambazi nzuri kwenye magoli wala assist. Sio, umenielewa? Na ndio maana haishangazi kuona katika mechi 11 hana bao, ana assist 2 katika mechi 11. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza mbali na lango. Na ukijaribu kufuatilia Teungueth msimu huu katika mechi 11 wamefunga mabao katika mechi 4 pekee, ambayo hiyo inakuwa ni wastani wa kufunga mechi, yani wastani wa kufunga katika mechi chache zaidi kuliko misimu yote waliowahi kucheza ligi kuu tangu wamepanda mwaka 2017. Msimu huu ndo wamefunga katika mechi chache zaidi, yani mechi 4 kati ya mechi 11. Ni kwa sababu gani? Of course ndo nitazidi kuingia deep ili watu waweze kufahamu kwa nini Libasse Gueye nimemtemu huku. Kwanza, sifa ya kwanza ya Libasse Gueye nimetoka kuitaja, ni traditional winger ambaye anapenda kucheza karibu na mstari. Yani hapendi kucheza karibu na boksi la mpinzani, anapenda kucheza mbali na lango. Lakini vile vile anapenda kureceive mpira kutokea chini zaidi na kujaribu kuangalia uwezekano wa kuweza kuliface lango kutokea chini zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, watu wanabidi waelewe, ni mchezaji mzuri, lakini sio right profile. Yani sio mchezaji sahihi kwa Simba. Yes. Yani ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji sahihi kwa Simba.
Unamaanisha kwamba awali tulifanya interview ukazungumza kwamba Simba wanahitaji mchezaji wa aina hii na hii na hii.
Yeah.
Kwa hiyo huyu siye mchezaji ambaye kwenye zile sifa alistahili kucheza Simba.
Yes, yani unajua sasa ndo nataka niingie deep, watu wanabidi waelewe, kwa sababu unajua mara nyingi ukizungumza maneno kama haya watu wanaweza wakajenga chuki, lakini ni kwa faida ya Simba Sports Club. Lakini muda mwingine mtoto unavomchapa haimaanishi umpendi, unajaribu kumtengenezea njia aweze kuona kwamba hii njia si sahihi. Unajua nilikwambia changamoto moja ya Simba, kwanza inahitaji mchezaji kama ni winga, winga mwenye sifa gani? Mwenye sifa ya kuinvert au kuwa inside forward.
Anayecheza karibu na lango, uwezo wa kuingia kwenye half space, kureceive mpira kwenye maeneo hayo na nini, na kuongeza numbers kubwa kwenye kufunga na kutengeneza mabao, kitu ambacho cha kwanza huwezi kukipata kwa nani? Kwa huyu Libasse Gueye. Kwa sababu gani? Libasse Gueye ni mchezaji ambaye anacheza mbali na lango. Kwa hiyo kwa tafsiri haraka haraka wanapunguza ule uhatari wa lango. Kwa sababu gani? The more unavyocheza mbali na lango, maana yake utawaacha mabeki wa timu pinzani comfortable kuweza kudefend, kwa sababu wanakuwa wanajaa wengi, wako congested centrally, kwa sababu timu zinakabia zaidi katikati. Centrally panakuwa congested. Wewe unavyokuwa mbali na lango, manake ile hauingii mara kwa mara kwenye half space na vitu kama hivyo, manake wewe unawapa urahisi wale timu pinzani kuweza kudefend na kukutabiri wewe movement zako. Si umenielewa? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wanakuwa predictable. Umeelewa? Yaani manake receive wide, cross. Kwa hiyo ina maana ana receive pembeni, kinachofuatia nini? Anapiga cross, kwa sababu mara nyingi wachezaji wa aina hii wanakuwa wako isolated na yani wanakuwa wametengwa na viungo, maanake viungo wanakuwa mbali nao na washambuliaji wanakuwa mbali nao. Washambuliaji wako ndani ya box, viungo hapo katikati ya uwanja, yeye yuko wide. Kwa hiyo namna pekee ya kufikisha mpira ni kwa kupiga cross. Kwa hiyo anawafanya walinzi wa timu pinzani kumpredict anavyopiga cross, manake wale walinzi wanajua tu kwamba huyu atakachokifanya ni kupiga cross. Kwa hiyo wanaweza kuanticipate wapi cross itakapotua na kujaribu kuizuia kirahisi. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo manake inaifanya timu inakuwa haina ule uhatari uliozoeleka. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo anakuwa hana nini. Na ndio maana hata assist zake ambazo ametoa zote amezitoa nje ya box, lakini assist moja ameitoa akiwa kwenye hafu yake dhidi ya Generational Foot. Manake alipiga mpira mrefu kutokea kwenye hafu yake kwenda kwa mshambuliaji Abdulaziz Cisse aliofunga bao. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu anacheza mbali na lango. Je, ukiniuliza mimi Simba wanahitaji winga ambaye anacheza mbali na lango? Nitakwambia hapana, kwa sababu Simba inakosa wachezaji wanaofanya movement nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Mpira utakuwa una circulate. Umeelewa? Lakini hawa wachezaji pia wana sifa gani nyingine? Design ya Libasse Gueye. Mara nyingi sana wanakuwa wanachagua kupiga pasi za nyuma, wana recycle mpira. Yaani akireceive maeneo ya pembeni anakosa option, anapenda kupiga pasi za nyuma. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Lakini hiyo sio muhimu sana kama hii ya pili ambayo nitakuja kukutajia. Libasse Gueye ni mchezaji ambaye hawezi kumtoka mtu anayemchunga.
Hapa ukiwa unamaanisha nini?
Yani unajua kuna terminologies fulani za kimpira wanaita he cannot beat his marker. Beat yani kumtoka yule mlinzi ambaye anamlinda. Yani mfano ndo kasha receive mpira alafu yuko na mlinzi pale kwenye 1v1, kumtoka yani hawezi.
Mlinzi inakuwa ni ngumu.
Umeelewa? Yani kumtoka inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mara nyingi sana wachezaji wa design hii wanapelekea nini? Wanapelekea mashambulizi ya timu yake kufa kirahisi. Yanakufa kirahisi kwa sababu gani? Kwa sababu receive mara nyingi anashindwa kumtoka yule mpinzani wake ili kutengeneza nafasi zaidi kubwa nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Mara nyingi wanakuwa wanachagua kupiga pasi ya nyuma au kupiga sideway pass, pasi za pembeni. Mara nyingi sana Libasse akipokea mpira huko anakuwa ana turn, anapiga pasi ya pembeni au anapiga pasi ya nyuma. Kwa hiyo timu inakuwa inatumia muda mwingi ku recycle possession kuliko kushambulia nafasi. Kwa hiyo Libasse Gueye hii changamoto yuko nayo. Ni mchezaji ambaye hawezi. Sasa nini kinacho madhara yake anakuaga nini? Madhara yake ni kwamba wachezaji wa design hii wanakuwa wanamfanya yule fullback wa timu pinzani ana uwezo wa kumdefend kirahisi kwa sababu haogopi kupitwa, akiamini kwamba naweza nikamzuia. Kwa hiyo kinachotokea akimwona winga kama huyu amereceive mpira, ana uwezo wa kusogea mbali na kujaribu kumzuia kwa haraka. Yaani tunasema ku step up early. Anamsogelea karibu haraka na akireceive tu mpira kwa sababu gani anakuwa na hiyo confidence? Kwa sababu anaamini kwamba sina haja ya kuogopa kwa sababu huyu mchezaji hawezi kuni take, kuni beat, kunitoka na kushambulia lango. Samani.
Kwa hiyo kinachotokea nini? Anakuwa anapoteza mipira mingi pindi anapo receive baina ya mistari, kwa sababu ma defenders wanawahi kum close down. Si watu wananielewa? Na of course haya ninayozungumza, watu ambao wanafuatilia channel zetu hizi, wakienda Instagram na Facebook account yangu wataona exactly kile kitu ambacho nakizungumza kwa video, nitakuwa nakionyesha pale. Kwa hiyo muda mwingine wanakuwa wana close down na inapelekea hivyo, lakini anavyokuwa hawezi kumbeat maka wake, anashindwa kutengeneza high quality chances, kwa sababu mara nyingi anapiga cross kwenye wide areas pamoja na stagnant position, yani kwamba lazima akireceive mpira anakuwa hasogei ndani zaidi. Kwa hiyo anapiga cross katika mazingira yale yale, maeneo yale yale ambayo hizo cross zinakuwa na low quality chances, uwezekano wa kuzalishwa assist kwenye hiyo cross pamoja na uwezekano wa mshambuliaji kufunga ni ndogo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba uhatari kwenye lango unakuwa unashuka. Je, Simba wanahitaji kitu kama hicho? Atakwambia hapana. Simba wanahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kumbeat maka wake, kuingia kwenye maeneo ya hatari, kutengeneza cutback chances, kupiga cross ambazo zitakuwa ni very clear, pamoja na kupiga pasi kwenye maeneo ya half space na kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Sasa mchezaji ambaye kama ni winga, unatakiwa uwe una uwezo wa kumbeat maka wako, kumtoka yule mchezaji ambaye anakulinda ili usiweze kuwa na hatari, umtoke. Usichague kupiga pasi pembeni sijui nini, kwa sababu unakuwa predictable, unazuilika kirahisi na watu wanakuwa wana step up early, wanakuzuia ili usiweze kuwa na madhara. Si unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba, profile ya Libasse Gueye mimi naona sio sahihi.
Kwa Simba walikosea kwenda kumfuata kuhitaji saini yake.
Yani na ndio maana siku ile nilikwambia kwenye interview nikakwambia sitegemei kuona Simba wanaenda kuchukua wachezaji wenye similar characters.
Karakta ya kufanya.
Yani kwamba mchezaji ambaye hawezi kufanya movement nyuma safu ya ulinzi, sio goal threat, hatengenezi assist nyingi, ni mchezaji ambaye tu ata circulate possession, akizuiliwa atatani, atapiga sideway pass, atapiga pasi ya nyuma na nini, inakuwa ngumu. Na muda mwingine hata zile attacking dimensions au attacking patterns zinajulikana kwamba huyu akireceive cross, akireceive hivyo inakuwa rahisi kwa timu pinzani kuweza kumcapitalize kama ambavyo nimetoka kuelezea. Kwa hiyo ukiniuliza mimi Heavyweight, nitakwambia Libasse Gueye hakuwa chaguo sahihi kulingana na mapungufu ya Simba.
Kwa chaguo sahihi.
Yaani sio mchezaji mbaya. Unajua watu wabidi waelewe. Sijasema mchezaji mbaya. Nimesema kulingana na mapungufu ya Simba, Libasse Gueye sio chaguo sahihi.
Kocha amempendekeza lakini Steve Barker pengine hajaliona hili katika kikosi chake.
Kuhusu taarifa ya Steve Barker kumpendekeza, wewe ndo unaniambia. Of course. Kwa sababu unajua inawezekana, lakini haimaanishi kwamba kocha akipendekeza lazima ndo umchague.
Sababu
Lazima mshauriane na benchi la ufundi. Wana sawa, wewe umempendekeza, ila huyu mbona aina yake ya kucheza anacheza hivi na hivi na wewe unataka kugain nini hapa? Hebu tuelekee, kwa sababu usajili mmoja unaweza ukaaffect timu ukasababisha wasajiliwa wachezaji wengine wengi wa kucapitalize kwenye Kwa hiyo muda mwingine sina uhakika kama kweli Steve Barker amempendekeza, lakini hata kama kocha kampendekeza, muda mwingine unaweza uka question maamuzi yake ya kiufundi kulingana na unachokiona ndani ya Simba.
nafasi.
Kwa kuna mtu ambaye anafanya assessment ya timu, kwa sababu hivi vilabu vyetu havidumu na makocha. Sasa ukimsikiliza kocha kwa 100%, kocha anaweza akafukuzwa, au muda mwingine hawa makocha wetu hawadumu na timu vile vile. Unaweza kashangaa wewe imekuja ofa nzuri kabwaga kama alivyofanya Fadlu Davids. Kwa hiyo ni muhimu kukuwa na mtu ambaye ana access mambo ya kiufundi pamoja na mapungufu ya Simba na kitu gani ambacho Simba wanahitaji ili kusitokee haya hizi changamoto.
Sawa.
Kwa hiyo tunarudi kule kule. Yes.
Lakini pengine alikuwa anagombaniwa na vilabu mbalimbali. Inasemekana kwamba Simba wamefanya kazi kubwa sana kumpata huyu. Ni kweli alikuwa anawindwa na vilabu vingine mbalimbali barani Afrika?
Hiyo of course inawezekana, lakini sidhani kama ni sababu ya msingi au strong reason ya yeye kuwa ndo kipaumbele, kwa sababu vilabu, kila klabu ina changamoto zake. Kuna vilabu ambavyo vinahitaji winga wa design hiyo, sio, unanielewa bwana? Kuna vilabu ambavyo vinahitaji winga ambaye ana uwezo wa kucheza ndani zaidi. Kwa hiyo klabu fulani kumtaka haimaanishi kwamba ndo mchezaji sijui mzuri au ni no, au ndo mchezaji anayefit kwenye kikosi fulani, no. Hiyo inategemea. Kwa hiyo Simba wanahitaji nini? Yaani ndo cha msingi. Achana na vilabu vingine kumtaka.
Simba wanahitaji nini kwenye kikosi chako? Yes, hiyo ndo cha msingi. Na hii haya mambo naozungumza sizungumzi kama agenda au negative narrative au nini, hapana. Hii ni kwa sababu ya kama nilivyosema, kwenye Qur'an wanakuambia injahadaka ala an tushirika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, kwamba mzazi akikuinstruct kufanya jambo ambalo si jema usimtii.
Ukiwa unamaanisha
Umenielewa eh? Nikiwa na maana kwamba hata Simba ikiwa inafanya wrong decisions, muda mwingine haina haja ya kupetipeti, unawaelekeza, unawainstruct kwamba hii kwa upande wangu naona hivi na hivi, ili mradi baadaye watu wasije wakaanza ku point out sehemu ambako hakuna tatizo wakati sehemu yenye tatizo ipo. Mimi sasa hivi nazungumza haya mapema, umenielewa, kwa maslahi mapana ya klabu ya Simba. Baadaye watu wanaomsifia watakuja kuona labda timu haina progress na nini na nini, wataanza kupoint sehemu ambako hakuna tatizo, wakati mimi tatizo nishalizungumza leo. Umeelewa? Kwa hiyo hizi player profiling ni kitu muhimu sana. Profile ya Libasse Gueye ni mchezaji mzuri, very nice, lakini sio profile ambayo Simba wanaihitaji kwa sasa.
Sawa, tumezungumza hapo kwa upana sana Heavyweight, lakini kwa namna ambavyo tunazungumzia, nimeona hapa umeposti kwenye ukurasa wako wa Instagram kuhusiana pia na mchezaji Ndongani Somba, ni beki wa kati kama sikosei. Utupe taarifa zake rasmi kuhusiana na pengine na huyo mchezaji kwamba ni mchezaji wa aina gani na kweli Simba wanapushi kuipata saini yake.
Yes, of course nimemzungumzia Ndongani Samba Onel ambaye currently anacheza katika kikosi cha Asante Kotoko, mchezaji ambaye ni captain kama ambavyo kwa Libasse Gueye pia ni nahodha wa kikosi cha Teungueth na ni beki wa kati ambaye ana uwezo mzuri sana wa kucheza mipira ya vichwa, uwezo wa kufanya interception na clearance pamoja na kupiga mipira mirefu. Hizo ndo sifa zake kubwa ambazo zinamjenga kama beki wa kati. Umeelewa? Na nikazungumza pia na huyu pia kwa bahati mbaya mashabiki wa Simba sio watakuwa wanaonaje, lakini ukweli ni kwamba huyu naye pia nilimcriticize nikasema kuna sifa fulani anazikosa za kuwa beki ambaye anategemewa na Simba. Nilizungumza sifa mbili kubwa sana, kwa sababu unajua watu wanashindwa kuelewa. Wewe unataja mapungufu. Mapungufu ya kwa nini usitaje ubora wake? Ubora wake nataja. Ila kuna aina fulani ya mapungufu mchezaji akiwa nayo, manake mapungufu pia yana aina. Kuna aina haya yanaweza yakafiti kwenye timu, kuna aina hii hayatakiwi kuwepo kwenye timu. Nikazungumzia mapungufu ya kuwa uncomfortable under pressure. Yaani akipresiwa boko boko. Hiyo haitakiwi kwa sababu Simba inaenda kukutana na hizo changamoto kwenye CAF Champions League, kwenye ligi, kwenye nini.
Pressure ile.
Kwa hiyo anatakiwa awe mchezaji mwenye kuwa na uwezo wa kuwa na utulivu kwenye pressure, asiwe mtu wa kupaparika sana. Na nikasema pia si mzuri kwenye 1v1 defending, anapokabiliana na mawinga au washambuliaji wenye kasi, washambuliaji wenye utulivu, wenye uwezo mkubwa, anashindwa kuwazuia, mara nyingi wanampita kirahisi. Kwa hiyo inafanya anamlimit mwalimu kwenye baadhi ya mbinu zake. Nikasema tactical restriction, mfano kutumia high defensive line, umeelewa? Pamoja na ile uwezo wa kufanya build up, kwa sababu ni rahisi sana yeye kuweza kuzalisha turnover za hatari kwenye lango la Simba na vitu kama hivyo, kama atasajiliwa na nini. Kwa hiyo nikasema hizi weakness mbili, kutokuwa comfortable akiwa na mpira mguuni pamoja na ile kushindwa kudefend kwenye 1v1, binafsi yangu nikaona kwamba si profile sahihi ya Simba kumwendea. Sawa? Lakini sasa kwa bahati mbaya ndo hivyo, naye nasikia anahusishwa na Simba. Lakini by the way, maneno yangu mimi sio msahafu. Wanaweza wakaja wakaperform wakaonyesha kitu kikubwa, lakini mimi nimezungumza kitu ambacho kipo na nimetoa na evidence. Sawa, nimeweka evidence ya hichi kitu ambacho nakizungumza. Kwa hiyo Ndongani Samba Onel ni beki mwenye miaka 25, ni raia wa Kongo, anahusishwa kusajiliwa na Simba, anacheza Asante Kotoko, ni kapteni wa Asante Kotoko. Ni beki mzuri, lakini hizo sifa zake mbili mimi kwa upande wangu nimeweka no kwenye usajili wa Ndongani Samba. Kwa hiyo Ndongani Samba na Libasse Gueye, tunarudi kwenye changamoto zile zile za usajili wa Simba. Profile ambazo wako nazo hawa sio kitu ambacho Simba wanahitaji.
Yani profile. Unakumbuka nilivyokuja kule kwenu nilikwambia kuna kitu kinaitwa player profiling.
Of course tulizungumzia player.
Unakumbuka eh? Player profiling. Nilikwambia hicho kitu kama unakumbuka. Kwa hiyo player profiling inabeba sifa za mchezaji alizonazo, unamkompea na timu anaotaka kusajiliwa, je, vinaendana? Sifa zake na timu anaotaka kusajiliwa. Ina mambo mengi lakini najaribu kufupisha. Je, vinaendana? Ndio kitu ambacho nakizungumzia hapa. Kwa hiyo watu wakiingia kwenye page ya Instagram account yangu ya heavyweight_Dula pamoja na Facebook account jina hilo hilo, wataona hivi vitu ambavyo navielezea in details. Bana, huyu hatulii kwenye pressure, naweka juu pale unaona. Huyu labda anapoteza mipira kirahisi, naweka juu pale unaona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wanabidi wafanye kazi ya ziada sana kuboresha kikosi, kwa sababu aina hii ya mwendo naona
Bado huoni solution.
bado solution ni ngumu sana kupatikana.
Kwa hiyo unaona tena Simba akipitia nyakati ngumu.
Probably kama hawatozingatia usajili ambao unaendana na mapungufu, wanaweza wakakutana na changamoto kubwa sana, kwa sababu the more unavyozidi kukosea, the more unavyozidi kujiumbisha. Unaelewa bwana Singano?
Nakuelewa?
Yes, kwa hiyo
Una maneno
yani nakosa hata cha kusema, nakosa cha kusema
haya. Sababu hata Steve Barker alipendekeza wachezaji kulingana na ameona kilichotokea hasa kwenye mashindano ya Mapinduzi. Tukasikia kwamba anahitaji wachezaji.
kwa sababu unajua Steve Barker pia hata pale Stellenbosch alikuwa na mchezaji ambaye ni traditional wing, yani anacheza maeneo ya pembeni nini sawa, lakini angalau ana impact kubwa sana kwenye eneo la mbele, ambaye ndo huyo Divan Titus. Namba zake zinaongea, hata assist zake zinaongea, lakini type ya Libasse Gueye, hapana. Hapana. Yes, hapana. Yani kwa upande wangu naona kabisa bado Simba inabidi ijitathmini sana kwenye kufanya selection ya wachezaji sana. Yani of course kama watachukulia in a negative way sawa, lakini sisi wadau ambao tuna uwezo wa kushauri tunashauri tu kwamba usajili unabidi iwe kitu ambacho ni very very diagnostical, yani kiwe kimepitia uchambuzi mwingi, uchunguzi, mpaka decision inakuja inafanyika. Imefanyika diagnosis kubwa sana mpaka mchezaji kusajiliwa. Lakini haya mambo ya lete agent, naomba niletee winga, mimi sivutiwi nayo kaka. Yani agent niletee winga, agent niletee winga, hapana, sivutiwi nayo. So, yes.
Sawa, kuna wachezaji watatoka kwa sababu hao wote ni wachezaji wa kigeni. Kuna wachezaji wa kigeni watatoka
Yes, of course kuna wachezaji wa kigeni watatoka, Joshua Mutale, Steve Dese Mukwala, Chamou Karaboue, pamoja na nani huyu? Probably anaweza aka Jean Charles, kitu kama yeah, kitu kama anaweza akauzwa probably.
au aua.
Yes, kwa taarifa ambazo mimi niko nazo ni hao
Kwa wachezaji wanne wana asilimia kubwa sana ya kutoka.
ya kutoka. Yes. Wachezaji wanne.
Na kwako ni sahihi kama Simba watawaondosha hao?
Mimi kwa upande wangu mchezaji yoyote akiondoka ni sahihi, yoyote tu. Kwa sababu uwaga na kauli yangu moja nasema mchezaji kuondoka au kuuzwa au kuamua kuachwa na klabu sio jambo baya kabisa, yoyote hata awe na performance kubwa kiasi gani, ila inaweza ikaturn kuwa jambo baya kama watakaosajiliwa hawatofit kwenye klabu au watashindwa ku replace zile nafasi ambazo wachezaji wameondoka. Hapo ndo itaturn kuwa jambo baya kwamba da, kaachwa huyu kaletwa huyu, unajua. Lakini hakuna mtu yoyote atakaye complain kama umeacha mchezaji mzuri ukaleta mchezaji mzuri ambaye ana fit kwenye kikosi. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni issue ambayo sema imekaa kitaalamu kitaalamu sana.
Kitaalamu.
Yaani ujue sisi, ujue changamoto kubwa ni kwamba usajili tunaufanya ile kwamba kimazoea, sio kitaalamu. Lakini ni issue ya kitaalamu, ni issue ambayo inahitaji ina ufundi ndani yake, na ndio maana watu wanasomea.
Of course.
Ni kozi hiyo, scouting course ni kozi ambayo inafundisha mambo kibao. Kwa hiyo
Bwana Dula, tutaendelea kuzungumza mengi sana ya kimichezo. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
nashukuru, asante sana.